Nataka kuongelesha umuhimu wa hekima ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Tutafungua Ecclesiastes 9 verse 14 na ili tuweze kuelewa umuhimu wa hekima ya kiungu na mahali inaweza saidia. Ecclesiastes 9 verse 14 inasema ya kwamba "This wisdom have I seen under the sun, and it seemed great to me." So inamaanisha mhubiri aliona hii hekima chini ya jua, na kwake ingawaje alikuwa na hekima mingi, ilionekana ikiwa kitu kubwa kwake. Akasema kulikuwa na mfalme aliyekuwa na jiji ndogo. There was a king, there was a little city with few men in it. And a great king came against it and besieged it and built great snares around it. Now there was found in it a poor wise man. Bwana asifiwe sana. I don't know what a wise man was doing being poor. Bwana asifiwe. But niliwaambia, ndio nilikuwa nahubiri asubuhi, ninasema there is a lot of wisdom. Unaweza kuwa na hekima ya kuishi maisha matakatifu, lakini huna hekima ya kuishi katika utajiri wa ufalme. So you need to walk in all the wisdom of God. So inasema there was a poor wise man, and he by his wisdom delivered the city. Yet no one remembered that same poor man. Then I said, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom is despised. Bwana asifiwe sana. And his words are not heard. Sema, unajua wapendwa, that is why I'm telling you that for us to go on TV, we need money. Because a poor church with poor members, their wisdom is not going to be heard anywhere. Hata tukuwe na injili iko na nguvu ya aina gani, if we don't sacrifice ourselves. Nilikuwa nasikia Bishop Wilfred Lai akisema ya kwamba I have met better preachers than me, but no one knows you. But that was not the point. Inaendelea inasema verse 18, wisdom is better than weapons of war. Praise the name of the living God. Sisi tulisema tutashikana hapa na ile hekima tumekuwa nayo ni ile Mungu ametupatia. Na kupitia maandiko yake anatupatia nguvu, anatuambia ya kwamba mfalme mkubwa alikuja akavamia watu ambao walikuwa wa kijiji kidogo. Na kupitia hekima ya mtu mmoja ambaye ni maskini aliweza kuokoa hilo jiji. Ni kumaanisha tunaweza kuwa kama Wakenya tumevamiwa na mambo mengine ambayo kama sisi watu wa Kerugoya, Wadama, sisi watu wa hii kanisa tunaweza ona kama ni mambo makubwa sana. Lakini neno la Mungu linatuhuisha kwamba tukitumia ile hekima Mungu ametupatia kupigana vita zetu, tunaambiwa ya kwamba wisdom is better than weapons of war. Na hekima hii ni gani? Ni hekima ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Tunaona kuna mfalme mmoja katika hii Agano la Kale alikuwa amevamiwa na mfalme mkubwa sana na hangeweza kufanya lolote, where he used praise as a weapon. Na hata huyo akatuma Sennacherib akakuja akawaambia ya kwamba tumepiga mataifa yote na hakuna miungu wa taifa yoyote wameweza kusimama kinyume na sisi. Lakini mfalme alikuwa amepatia hao watu maagizo wa hiyo ufalme ni Wanaisraeli, akawaambia hata mkiongeleshwa msiongee. So mfalme akaenda akarudishiwa yale maneno na akaenda akaambiwa vile ule mfalme amesema. Na huo mfalme alipoletewa hiyo ripoti, yeye alikuwa anajua kutumia hekima ya kiungu. Akaenda akaanza kusifu na kuabudu. Na akaanza kuabudu na akawafunza. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa wanaabudu, inasemana ule mfalme aliuliwa na watoto wake, his own children. Wakamuua. Sijui walimdunga, alafu alienda kuomba miungu zake. Bwana asifiwe sana. So sisi pia tunaelezwa ya kwamba hii wakati Kenya iko katika nyakati ambazo hazieleweki, sisi kuna ile hekima Mungu ametupatia. We know how to fight in the heavenlies. And nakwambia, if you are an intercessor, you know that this time is not easy. Bwana asifiwe sana. There is an extraordinary heaviness that does not make sense.
Na niliwaambia that money is for warfare. Ile wakati unasikia ya kwamba mwili wako ni mzito, si ati umechoka. Haiwezekani umechoka siku mzima. Ile tu wakati unaenda kusema unaenda kuomba ndio unasikia ai, hiyo uchovu, ai, sioni kama nitaweza. Ama ile wakati unasema utaenda kuamka ukuje maombi ndio unasikia hiyo baridi. Hiyo baridi. Praise the name of the living God. Lakini sisi kupitia ile hekima Mungu ametupatia, tunaambiwa hii jiji iliokolewa by just one poor man. Na inasemekana he was not remembered. Lakini uzuri, heaven keeps our record. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukienda mbinguni you will be very much surprised how things will be different. Kwa sababu unajua hata ukipeana huku kanisani hatujui unatoa matoleo yako kwa nini. Unaweza kuwa unatoa ndio mchungaji aone, ah bwana, I have a pan. But you are not giving it from your heart to God. Unaweza kuwa ile service unafanya huku kanisani unafanya kwa sababu it has certain privileges. Hiyo ni mambo tu Mungu anaonanga. Na ndio maana tunaambiwa everything we do, we do it heartily as unto the Lord and not as unto men. Na njia moja ya kujua unafanya kazi na itapata mazao, Mungu alisema, do to your neighbor as you like him to do unto you. Si ati hatuna mambo ya kujiombea, but to make sure that our reward is eternal, tunajisahau. Because man by nature, kama hajaokoka na hajafungua mawazo yake, ataendelea kujifikiria mambo yake yeye mwenyewe. So sisi tunafanya nini Mama Kago? Tunaacha mambo yetu, tunaombea nini? Nchi yetu. Because the lesser is included in the greater. So nchi yetu ikibarikiwa, hata sisi tunabarikiwa hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio Elder Millicent alikuwa ananiambia ile mipango imepangwa. Na nikasema ya kwamba kwani watu wanangojanga kuomba lini? Elder Millicent, when do people want to pray? You know people, watu wanataka tu kufanya maombi ya emergency. Hey, ukisikia sasa hiyo kitu unaona hata wenye walikuwa wanasema hiyo ripoti, they are not sure what they are saying na itafanyika, but if in another country it can happen, ndio watu wanaamkanga wanasema we, let us pray. And we cannot accept lawlessness to come into our land. Because when lawlessness comes, wapendwa, huyo mtu mwenye ninajaribu kuambia wa hii kanisa aombe anakataa ati ndio ende akanunue ploti mahali fulani. Hiyo ploti lawlessness ikiingia mama kako, sasa hiyo hawajuangi title deed ni ya nani. Tuliona during the post election violence, watu walikuwa wameishi huko miaka. Vita ilipotokea walifukuzwa wote, na hadi wa leo kuna watu hawajawahi rudi. Mtu anarudingi pao na kashamba kao kenye mlinunua, kama hamuna shamba kubwa mna. Wengine wanasema sasa wameenda, sisi tukachu. Ian, us praying for this nation is for our own benefit. Terry, the future of your husband's job is based on the stability of this nation. Ukiona mtu anajaribu kuchokoza hii nchi, ni wewe analetea mashida, kwa sababu if the government cannot pay him his salary, unaelewa wapendwa? Ian will only stay in Kerugoya by faith. So when people are demonstrating, Mama Kago and Ian goes or Dan goes, they are indirectly affecting this church and the progress of this church. So ndio maana we must see the bigger picture. Si kufikiria tu hapo. Rita, yeah, huwezi soma kama hakuna amani. Hai, wapi? Wale walimu wanalipo huko washindwe kulipika. So that's why we are standing in the gap. Praise the name of the living God. Na ndio maana nilisema, ndio maana tulijenga kanisa ya mawe. Si ndio tufanane na kanisa zingine, so that you can have a conducive place. Ukitaka kuja kukaa huku siku mzima, ndio maana ukitaka ukiomba, you come here. I think that's why even tunapaka rangi. I've not really found a good reason why, but it just looks nice. Bwana Bwana asifiwe. Yeah? By the way, acha niwaambie, I could do without, eh? But because God is a glorious God, I think we have to conform. Ndio sasa hawa we are thinking vile tutaweka pale mbele. Nilikuwa naambia Ian tuende pale hoteli kubwa inaitwa Habai Lodge. We go and look. Kuna rangi niliona wamepaka iko na glitters mkiingia hapa. Lakini acha niwaambie, hata tupake rangi namna gani na tukose kuja maombi na mtu akiingia pale akose kusikia uwepo, We are doing nothing. Ndio msichana wa mama kako alikuwa anasema ati aliingia pale akasikia uwepo. Na sasa hiyo hata kwaya hatuna. Bwana asifiwe sana. Na mahali anena kanisa, they have among the best music you can ever think of. Nilikuwa nashangaa uwepo gani bana. Venye mimi nilikuwa ninasikia bana nime. But you know we can be used to the atmosphere of yenye tumetengeneza that we don't recognize it's a gift from God. Until we go somewhere else. Hey, and you realize yenyewe we have something. And that's why we should be grateful in all circumstances. Through these prayers, we are able to habit God and His presence here. Nilienda Nairobi, a very big church, ile Deliverance Church Zimmerman. Well, wanaimba na kila kitu, but there was something just not, I'm not trying to criticize anyone, I'm just trying. Na juu nina record ya audio, I hope they don't listen. Eh? Yani ninashindwa, what is, nikakuja nika realize, is the element of prayer. Is the element of prayer. That's what makes a difference. Na ndio maana ninawashukuru nyinyi because you are intercessors. You are able to come here in the morning, akina Njage, kila mtu, Winnie, if you can wake up in the morning and pray hapo kwa nyumba, you do it so that we can always put God and His presence in this place. Ndio hata kama hatuna choir, maybe hata ni Mungu tu alikuwa amenimtuma ndio ani encourage, ndio nijue Mungu bado ako na sisi. So alafu after hiyo usiku nilienda nikaota, nikaona tukiwa na kwaya mzuri sana, iko na watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. So nikasema, so we are on the right. The good thing about visions and dreams, they give you hope. Bwana asifiwe sana. And why the devil is trying to fight our choir with so much intensity is because it's going to be very impactful. Nilikuwa nasikia Harrison Ng'ang'a hapo, Bishop akisema ya kwamba ukifanya ndoa na uone senye tu umechagua msichana ndio mwingine amekuja hadi unajiuliza whether you chose the right one. You just stick to the choice that God gave you at the first time. Because it's because the devil has seen the impact the marriage is going to cause. Na akasema ya kwamba every good thing comes in twos. Jacob and Esau. Yani hakukosangi tu that comparison. I can give several texts in the Bible. Bwana asifiwe sana. So hata sisi wapendwa, acha tu niwapatie siri ya maono moja niliona. I don't know, unajua wakati mwingine when you see visions, they change based on how people will pray. And mimi, I said I will align my desires with God's desires, not with the political move. Sawa sawa cousins. Bwana asifiwe sana. Because when you're on God's side, you do things God's way, and you'll find yourself in loggerheads with God. Kuna wakati Absalom alikuwa amegeukia baba yake, and he convinced the whole of Israel that his father was not a good king. And the whole of Israel actually thought, hapo ndio Ahithophel alikuwa, that is indeed David was not God's choice. And he went and did a lot of things, although hizi vitu ni David alifungulia mlango senye alichukua Bathsheba. Na akaambiwa wewe hizi ndizo vitu zitafanyika, akaambiwa hivyo na so niliwaambia anything you see happening is a door you have opened, but now we are in the new dispensation and you can correct them at the cross of Calvary. Bwana asifiwe sana. So but David was still God's choice. Alipotea kwa nyumba miguu mitupu. In my ministry that God has shown me that I will have in future, I saw President Ruto still being president in a way. I don't know whether it was a figure of speech ama it was maybe he will not come back, then eventually come back. Na niliona he was harassing me. Yeah, it's true. Niliona anani harass as I'm preaching the gospel. But I'm still praying for him. Because that's God's will for us. Bwana asifiwe sana. Na usiwahi ogopa majaribu, Madam Teresia. Majaribu ndio inafanya tukue. Nimeamua saa hii na nilikuwa naambia hii, tukimaliza hii wakianza kujenga ile ukuta, eh? Dan, na utupatie pesa, tunahitaji pesa. Tuna huyu jamaa ni tajiri. Hata ukipatana naye akitembea asubuhi, ai bana, ananga baridi. Huwezi kosa kutembea. Dan.
Nimemwambia tunamwaga mawe ya lori, tunaanza kujenga ukuta. Because nimekuja kurealize hii kazi ya Mungu, there is no time he will ever give you everything at once. You start with what you have. In fact, I was inspired by Ian by his story. I was started venye alianza kujenga nyumba. You know, you preach to us, you guys, without knowing. Then we turn over those sermons. Ndio maana you should be testifying to me. Na kama hutaki niseme jina yako sitasema. So nikajiuliza, Julian aliniambia baba yake alimwambia, kijana anza, anza, I will support you. Na alikuwa ananiambia babake hata leo haja 100. I'm not trying to defame your dad, Ian, eh? I'm just trying to say. Alimpea moral. Alikuchangia kitu. So mimi kuna mtu alikuwa ameniambia Wang'ombe ile wakati mtaanza kupaka rangi. Just tell me. Hata niko na contract Duracoat. Hata nitatuma mafundi wangu. Akasema wow. Wow. So sasa ninajaribu kupiga simu haichukuliwi. Do I stop? Do I stop working out my faith? But alinipea motivation ya kuanza juu nilikuwa kwa kichwa yangu ninajiambia tukifika mahali nisikie nitampigia simu nimwambie. Hata wewe inaweza kuwa anko yako alikuambia wewe soma. Uniletee makaratasi. Hadi leo anakuambia, Bwana asifiwe sana. And ni comedy nyingine nilikuwa naona mtu fulani alisema, alipigia mtu akamwambia kwamba niongeleshe mwisho wa wiki nione vile kutakuwa ndio nikusaidie. Huyo mtu akamwambia nimeangalia mwisho wa wiki na nimeona there is nothing I can do. Oh God, tuliambiwa with joy shall we draw from the wells of salvation. Bwana asifiwe. So this is my point. Tutamwaga hiyo mawe. Tutaimwaga mama kako ya kujenga hiyo ukuta. Because that is what Moses was told. Aliambiwa you stop praying now and act. So nimekuja kurealize every time we start something, we don't normally have all the resources. But kuna message Terry alipreach akasema along the way. Yeah, she said along the way. And God along the way just provide. Sasa kama leo we were able to pay, we didn't have the money. Ian, did we have the money? Ni mama kako akatuletea pesa, mwingine akatuletea pesa. Ndio maana nasema Dan, ndio maana najitetea because we need money by Monday. Bwana asifiwe sana. We need how much? 20,000, 21,000. Mbona zinaongezekanga tukiondoka kwa wale mafundi yani? Ian hata anipembelezangi bana. Hata bado vizuri ananiambianga vile iko. Bwana asifiwe. Yeah. And we get the money. So nikakuja nika realize, might I be the one who is limiting God? God has already told us, okay, you go and do. Unaona? So nikaambia Ian, so this is what we'll do because washachanga pesa ya ukuta ile. Nikamwambia ile ukuta ninataka aende anifanyie quotation. We will start with what we have. We will start with what we have. We continue building hiyo ukuta, na nikamwambia nitaambia elders so that you see the proposal. So that we now work out our faith. Niliwaambia the word that I've been teaching you, this is the time. Bwana asifiwe sana. This is the time to walk on water. Bwana asifiwe sana. Ndio nilikuwa nashindwa kama nilikuwa nimefika mahali juu sasa venye nimeanza kuona hiyo mama nikashindwa sasa how will I do it? Na nikakuja nikasema we will do it by the Holy Ghost. We will do it by the Holy Ghost. We will do it by the Holy. Na muambie hatutumii pesa kutoka ng'ambo. You know people think we are not. Is us working out our faith. Bwana asifiwe sana. Yeah, so Ian, unikumbushe hata kama tukimaliza hii juu ninajua hii rangi itakurakura pesa. You remind me. Wakati mwingine ni vizuri kusema hii mambo ndio unaniambia pa sisi ulituambia tutajenga ukuta, so then I remember, then I activate my faith again. Na usikuwe ukiwa na pressure by the way. Usisikie kama una nini ati ni kama unasukumwa, ni kama umeachwa nyuma. No, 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 no. Bwana asifiwe sana. Purpose in your heart. Unasikia Njage? Sema I would like to do this God for you. Enda uombe umuulize hii ndio ninataka kufanya. Will you give me the ability? Akwambie I have given you the ability. Now when he tells you he has given you the ability, you go and ask him, how do I do it? Wapendwa, acha niwaambie, you have seen us praying for lame people here and they walk. Deaf and dumb and they speak. Huyu Madam Teresia alikuwa hapa tukiona mguu yake ikirefuka. Huyu huyu mnaona hapa. One leg was shorter than the other.
Unaona? Do you think I was 100% sure that these things will happen? Ama unadhani kuna... So, ni kuomba unaomba, Mungu anakuonyesha that he will support you. Hiyo ndio tu anakuambianga. Wewe anakuambia enda tu uombe, I'm with you. He will not give you anything else. Now where does faith come? Faith is ultimate trust in God. That when what he says he will do, he will do. So mimi ninasema, ninakuja hapa ninasema today the blind will see. I'm telling you. Don't you think I was putting my career of being a pastor on the line? Eh? Msianze kusema bana huyu pastor ni kaa na. Hebu niambie hao watu wote wangekosa kutembea ama kuona. Na si wote wamepona, by the way. Let us be candid. And I don't know why God heals some and some doesn't. I don't know. I'm still trying to figure out. Unaelewa? Wengine wanapona instantly, wengine wanachukua some time, wengine hawaponi. So nilikuwa nimesema hata ule kipofu akuje, ile our last nini, ninaonanga ni Mungu alinisaidia. Labda sikuwa nimefikisha ile. Juu nilienda hadi kwake kwa nyumba kumuombea macho ione. Na haikuona. Nilienda nikishukuru. Oh. Bwana asifiwe sana. But I think kama angekuja, it would have been a demonstration of their faith and God would have met their faith at their point of need. Bwana asifiwe. Juu nilikuwa nimemtumania sana. So wapendwa, we are going to work out our faith. Unaelewa Ian? Mama Kago, we are going to work out our faith. Hivyo ndio KSF walijenga hiyo cathedral. They were how many? 3,000 people. Hata nilikuwa nasikia mtume akiuliza, viongozi walikuwa wanamuuliza, tunajenga hii kanisa ni nani watakaa? Because the church is of 10,000 people. Dan, unasikia? 10,000. Akamwambia wewe hivyo ndio Mungu ameniambia. And that's why you should follow your pastor. Usianze kuniuliza maswali. Juu sasa nitakuexplainia aje. Hata mimi Mungu anipatiangi explanation. Eh? Ndio hiyo nalikuwa ananitre. Mimi Mungu aliniambia waambie wajenge ukuta na uweke billboard ya 6x4. So ninaenda ninauliza Mungu, I think it is more sensible. Tukiweka ile LED ya pale juu. Juu yeye alikuwa akaniambia wewe fanya kenye nimekuambia. So sasa unaona, as a pastor, at times I might not tell you why, but anajua kwa nini. So you just follow what I tell you. It doesn't have to make sense, eh? Unaelewa? Okay, kuna mambo nayo ukienda kanisa ingine usikie pastor anasema hiyo nayo hutakubali. Mambo yote inasema usiishi na maisha ya kiungu ama ufanye mambo ambayo si ya kiungu. Unaelewana? But sasa hii ni kulingana venye ameniambia. Sasa hii ameniambia tuanze kujenga ukuta na hapa kuna shutter. I think that is the most sensible thing according to the human mind. Like ninaweza kuwa nikifikiria hii shutter tunahitaji kuweka na ndio hii ukuta. Lakini yeye akisema upitie hii njia, wewe pitia gani? Because if you go where he's not, you are on your own. And he does not pay for what he has not ordered. Unaona? So ninangoja bado kashata vile atasema, either tu ni mtu ataanza ikiwa kitu tu rahisi kama hii juisi kwa nimepanga na hata hakuniambia, hakunipea ripoti, hakunipatia hata memo. Ati Wang'ombe sasa nataka tupake rangi. So ni venye hao walipaka. Yeye akakuja walikuwa na njama, akaniambia acha kwanza tuache hivyo ndio tupasia kitoka Nakuru tuone kama atakubali kuiendeleza, na nilikubali. Bwana asifiwe. Ba nilikubali kwa sababu nilisikia Roho Mtakatifu. Because niliona ni kitu mzuri, so nikauliza Roho Mtakatifu, what if we can do this? What if we, akaniambia you go ahead, I'm with you. That's where the money is. Those words, that's where the money is. So hii cathedral watu 3,000 walijenga cathedral ya 1.5 billion. Mama kako ati ile pesa walikuwa wamechanga yote ilikuwa 500,000. God, that is great faith. Mungu akamwambia enda ulipe architect hiyo pesa. Akimuulia ciothe? Yes, akaambiwa zote. Imagine ile pesa yote. But it is, you have to be bold to be a pastor before watu wakupiga na mawe. Unimagine tumefanya mchango tujenge kanisa, alafu ninawaambia ile pesa yote ninasikia Mungu ameniongoza tulipe architect. Anasema hakutoka kwa kanisa miezi 6. Because he decided that the rent he was to pay, alihama mahali alikuwa anakaa Lanet. Ian umeishi Nakuru, unajua Lanet. Akaenda kukaa kanisa miezi 6, ndio ile rent alikuwa analipa iende kwa mjengo.
Na unauliza mbona watu wengine wanainuliwa? Wengine wakauza mashamba. Mama Kago, nitawapreachia Indomereri. Ian, kama uko na kakuota mahali Mungu akuambie ukasukume, sukuma. I'm telling you, it will never be lost. Dan, najua hizo ni mambo hujaisikia kanisa ingine. This is the first church you have heard such things. Si ni kweli? But they're in the scriptures. Na si pastor akule. We can advance the kingdom of God. It's going for the development money to go on TV, to do other things. Tumeingia YouTube juzi, I didn't even think people would like listening to me. By the way, because I don't really think I'm that good of a... Ninashangaa bana people na hata tujaweka video, tumeweka tu audio. Unaona watu 100 wanasikiza. Nashindwa ni nini wanasikiza? What are they listening? But when God sends you, he supplies. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Wengine wananitumia kakitu as a result of me going on the internet. So what if now we broaden our boundaries? Tuliambiwa you stretch forth thy tents. Hivyo ndio maandiko inasemanga. Stretch forth thy cords. So inamaanisha increase your capacity on where God can come and occupy, and he will fill the whole room. Naelewa Madam Teresia? Yeah. Rĩu ũguo nĩguo tũgwaka. Waturetera mathiga merĩ nĩ mega tondũ tũtirarĩ namo. No tũtangĩka ũndũ, tusipofanya jambo, we might remain at the same level. So hii pesa Mama Kago, acha wachani venye walianza tu na hii painting. Hii pesa tu ingekaa na watu. Ni wame Madam Teresia? But God expects you to move. Njage, you move. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atatusaidia. So wakauza, they built their own cathedral. Sasa the cathedral is full because he obeyed an instruction. Hivyo ndio alifanya Heaven's Gate. Mara ya kwanza ndio ajenge Heaven's Gate, mathire mucango magicanga ngiri 80. Akithi gwitia ati magure ĩka ĩ, agĩrwo nuthu nĩ tũrĩire. Zimetumika, nusu imetumika. Then at another time 5 years later, I don't know how many years, ndio Mungu anamwambia ile maneno ya Heaven's Gate enda ufanye. Na Mungu akamwambia after alipata, alinunua 5 acres kwanza ajenge Prayer Mountain. That's why it's good to follow the leading of God. Done. Don't follow your mind, follow the Holy Ghost. Yeah, hiyo sauti, that still small voice yenye nakwambianga usinunue hii kiatu saa hii, anajua kwa nini. Hata kama umeitamani ati una save hiyo pesa ununue, anakwambia you withhold that money. If you wait, you will see why he was telling you that. So Mungu akamwambia don't buy, usijenge kwanza. Akaambiwa start buying the neighboring plots. Alinunua from 5 acres akafikisha 100 acres. Sasa Mungu akamwambia sasa jenga. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua hekima yake. Akijenga tu kitu mzuri, hao wenye wako kando wataongeza bei. Lakini watu wangemuuliza kama hii 5 kununua imekuwa mzuri, tutanunua aje hizi zingine? Listen, follow. Maandiko inatuambia Mungu alipomwambia Filipo apatie wale watu 5,000 chakula, alimuuliza tutaweza kuwalisha aje? Maandiko hapo chini inasema for he knew what he will do. But he didn't disclose it to the apostles. He knew what he will. So hata sisi, he knows what he will do. Na hiyo ndio tofauti ya dini na kanisa ya kiroho. Dini inategemea nguvu zao, pesa zao na hekima yao. Sisi acha tu tujiangalie na si ati ni kujidharau. Sisi wacha Mungu atusaidie wapendwa, tutafanya nini? Dan? Sisi hii kanisa inakaa kanisa ya kupaka kanisa rangi na wiki moja. Kama si Mungu ako hapo. See, we are only relying on God. Ithuĩ no Ngai tũreboka. And that is how we are able to work out our faith. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndio tutajenga hii kanisa. Tujenge choo, tujenge nini, na ni nyinyi Mungu atabariki. You are the people God is going to bless. Sawa Dan? Sijui mbona ninakumulika hivyo leo. Bwana asifiwe sana.